Nakupenda. Njoo. Njoo nitaenda kununulia soda. Njoo, njoo.
Umeona sasa, ulishindwa hata kujenga upendo kwa mtoto. Mtoto hakutaki mamake mpaka anatoa machozi. Nilikukosea nini katika maisha yako? Umeona mtoto leo hakutaki mpaka anatoa machozi. Akiitwa hapa Mage ambaye alikuwa dada wa kazi, mtoto hawezi kumkataa kwa kiwango hiki.
Washadia, nisamehe.
Hivi nilikukosea nini mimi katika maisha yako?
Samehe Washadia. Washadia. Nakuomba.
Ulompata usimwache, maana nakupa nilichokosa mimi. Mungu abariki fungate,
Washadia.
wala mwambie kuchape, akumbona sikukuchapa mimi, nawe jeuri uwache, sifa na uchungu wake mimi. Siwezi sema nimesusa, takuwa muongo. Kama ikitokea fursa, mimi bado niko single.
Nimejifunza kile kitu muhimu ambacho kinakuwa kwenye maisha yako kikiondoka, inabidi uishi maisha mengine tofauti, hata kama yatakuwa ni mabaya, yatakuwa ni mazuri kiasi. Nimejifunza kuishi humo ambapo nakuwa kwenye hayo maisha. Nimejifunza hivyo, na nimejifunza pia si kila unachoambiwa inabidi ukifate. Kuna vitu vingine unaweza ukaambiwa ukachanganya na vitu vyako ndo ukavifanya.
Hey, hey.
Anaacha, ameshaanza wewe. Ah.
Ah, kidogo tu.
Yaani wewe ah.
Ah, bana, vizuri bana. Sasa nimefurahi. Unajua nafurahi sana
Unafurahi nini jamani mpenzi wangu?
uwepo wako kwenye maisha yangu.
Hata mimi nafurahia sana. Yaani najihisi mwenye bahati kubwa kupata mwanaume kama wewe.
Kweli. Kweli.
Kweli.
Ah! Sasa ile sijui wazo utanielewa.
Kwani nisikuelewe mpenzi wangu? Nini unaweza kuongea nikakupinga mimi mkeo mtarajiwa?
Sasa hivi unaonaje tunavyokutana, tunashikana tu hivi? Hamna chochote kinachoendelea. Unafurahia kweli?
Lakini mpenzi wangu, kwa wakati ambao hatujafunga ndoa inanifurahisha.
Kwangu sifurahii.
Kwa nini?
Unajua mimi ni mtu mzima sasa. Ninatakiwa na mimi niwe na mke. Mwili unahitaji. Ila naomba unisaidie kitu hichi. Nahitaji ili swala Mponji alijue.
Ha? Awe. Akikataa?
Katika unavyoamua jambo, kuna mambo haya: kukubaliwa na kukataliwa. Lakini tukikubaliwa tunamshukuru Mungu. Tukikataliwa pia tunatakiwa tupambane, tuoneshe dhahiri kwamba sisi kweli tuna upendo wa dhati.
Nimefurahi sana mpenzi wangu.
Ufurahi.
Najiona mwenye bahati sana kubwa sana kupata mwanaume kama wewe. Sikutegemea kama ni mwanaume anaweza kujiongeza tu. Yaani jambo kama hili ni kubwa.
Unajua wanaume wengi hawajui hili. Unajua kukaa na mwanamke muda mrefu sana kuna faida na hasara zake. Sisi tumemaliza mwaka sasa hivi na tunaenda hii nusu. Jue ni hatari sana. Mkishakaa miaka mingapi tuseme mnachunguzana, tutachunguzana mpaka lini? Sio ndio kuibiana huko. Wewe fanya harakati kama kweli umelizia, naomba umwai Mponji.
Yaani kwanza nimefurahi cha kwanza.
Kona inaona.
Naenda kumwambia sijali.
Hey, hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu, Kupenda ila wema bani uwe niteketeze unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze, na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Ah.
Ah, tajiri.
Kimaro. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa. Heri ya mwaka mpya kwanza.
Ah, nashukuru tumeuona mwaka.
Ah, tumetoboa tena.
Kweli kweli.
Mungu ni mwema. Ah, see.
Karibu.
Na kitambi sasa hivi kimekubali.
Tumekubali eh? Ndio mwaka mpya huo.
Shemeji yuko vizuri. Aisee, jambo jema.
Jambo jema.
Ndio ndio. Sasa bwana Mponji, mimi na shida moja. Yaani miguu yangu hapa imekuja hapa. Unisaidie kitu hiki kimoja tu. Mponji. Yaani hapo unavyoniona sina hata mia. Hata mia mbovu. Yaani Mponji, hata huko kwenye nilipotoka huko. Nilikuwa Moshi huko nilipotoka. Nimefanya kuombaomba wakanipakia kwenye gari la magazeti, wameleta hapa.
Kwa Kimaro, si mwezi wa 12 tu juzi mwaka jana hapo nimekulipa hela ule ujenzi, hela nyingi sana. Unasemaje leo ndo kwanza tarehe ngapi sijui ya mwezi wa kwanza, hata tarehe 10 bado nikukopeshe hela.
Mponji, kuponda mali. Si unajua nimewahi mwezi wa 12 Moshi. Bia. Nimewasambazia watu bia pale kijijini. Nyama choma, mbege. Watu wamekula wamenisifia, masifa kichwa ngede. Nimekalishwa kiti cha mbele. Yaani hata nikiongea ujinga, nikiongea utumbo, wanashangilia tu, wananisifia. Tajiri, pesa.
Ni unatoa tu.
Natoa tu.
Mbege unanunua wewe kijiji kizima. Ndafu. Sawa Kimaro. Ulikuwa unajua hamna Januari.
Mponji.
Kwa hiyo trip moja tu ya Moshi mwezi wa 12 umelamba hela yote ile.
Mwezi wa 12 tu. Nimekata.
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Mponji, nisaidie. Nistili, nisiaibike huku mjini.
Kimaro, mimi siwezi kukopesha. Yaani ndio kwanza tu Januari imeanza, hata tarehe 10 bado nikukopeshe kweli?
Sasa Mponji, kuna watoto wa mzee Shirima, wamekuja na Range Volkswagen. Kuna mtoto wa mzee Tarimo, wamechukua kijiji kizima, wanagawa upendo. Kuna nanilio wale Masawe, ndo usiseme. Haya, mimi Kimaro, nifanye nini? Nagawa upendo. Sambaza. Hata hela nauli yenyewe nimekopa ya kurudia hapa.
Tunatakiwa tusaidie watu, ila wewe acha kwanza ujifunze. Siku nyingine ukipata utajua kuna kitu kinaitwa saving. Binadamu lazima usave. Sawa? Kama wewe utakuwa ukipata hela zako zote unatumia zote, leo hii ukija kulia shida nikakusaidia, sitokufundisha. Huu mwaka ni mwaka mpya na mimi nimeamua kufundisha watu kwa namna yake. Jifunze kwanza Kimaro.
Ah, Januari ngumu lakini. Mponji.
Ngumu najua.
Ah, hey.
Hey, hey.
Karibu Vei.
Asante Mage za mwaka mpya.
Nzuri. Za kwako pia.
Mimi namshukuru Mungu sana nimeuona tena mwaka mwingine. Mtoto wa jambo.
Hajambo kabisa, mzima.
Wow.
Ila wifi, nimehenyeka kuhusu ule mtoto.
Mungu wangu. Tena.
Nimehenyeka sana. Nashukuru Mungu siku ile ulivyokuja ukaniombea. Unajua nilipangiwa operation ya? Lakini Mungu kwa ajabu nilijifungua salama.
Wow. Nilikwambia wifi yangu Mungu ni mwema sana, ni mwema. Ukimtegemea yeye hauwezi kuaibika. Usiona kama hivi. Wanadamu walipanga ya kwao na Mungu anapanga ya kwake.
Unaona?
Pole sana wifi na hongera pia.
Asante. Na surprise nyingine.
Ndio nakupendea hicho. Surprise gani tena na wewe uishi mambo?
Kaka yako. Saizi mwenzio nina duka.
Hongera kakupa hii.
Kanifungulia saizi biashara shoga yangu. Saizi na mie kaeka kama kawaida.
Mage umempa nini kakaangu?
Sijampa chochote zaidi ya mapenzi.
Lakini sikia, ni lazima kufanyie hivyo kwa sababu umemletea zawadi ambayo imemfanya ajisikie furaha, yaani furaha kwenye maisha yake. Umemletea handsome boy.
Unaona?
Lakini wifi, si unaona kipindi kile aliyokuwa anayafanya kaka alikuwa sio yeye. Si umeamini eh?
Yaani, yeah.
Si unaona sasa hivi unavyokula mema ya nchi.
Unaona? Natamba naye tu.
Unatamba nayo, unaendelea kuenjoy mapenzi nakwambia.
Umeona?
Mungu ni mwema.
Namuomba tu Mungu mume wangu asije akabadilika, maana hii dunia.
Ni kuendelea kumwombea. Kikubwa ni maombi.
Wifi yangu, mimi nashukuru umekuja kuniona, umenikumbuka yani.
Sema nini wifi? Mimi mwenyewe nina surprise. Yaani hapa niko kwenu siku hizi tatu.
Tatu.
Nina ubuyu nataka siku kaka kiwepo ni umwage. Wa. Sikwambie sasa hivi.
Kitu gani cha shoga yangu?
Usiwe na haraka. Mpaka kaka awepo.
Asa, rafiki yangu, si unaweza kunidokezea dokezea hivi afu akirudi kakako ndo unayamwaga yote.
Yaani mimi nimepanga mpaka nije kukaa hapa siku tatu, nataka niwaambie pamoja na kaka yangu. Yaani ni kama ninataka niwape surprise yani. Sijui unanielewa?
Sawa, naisubiri hiyo baadaye, sijui kesho, ila ngoja nikakuchukulia juice.
Ah, wewe wifi.
Ah, maana pana kiupepo kizuri.
Ah, wewe acha tu.
Violet, ukatutupa ukajichimbia huko.
Abe. Kaka wewe acha tu. Si unajua tena jamani, ubizi.
Ah, jamani, nyinyi yani watu nyinyi mkipataga maisha mnasahau watu.
Hivi kaka kuna maisha nimeyapata kuliko.
Mage mwenyewe hawezi kusuka nywele kama hizi, sina hela.
Jamani, wifi yangu kwanza amependeza. Hivi unajua kupendeza mpaka amenenepa. Jamani hapana. Unampa nini?
Amna yule mnene tu, unene wa tembo. Ndo mwili wake ule. Sema nimefurahi niliposikia unanipigia simu, nitakuja kaka, nitakaa siku tatu. Nikawaza, sema huyu Vai huyu akija kwangu siku hizi asubuhi, jioni ameondoka. Ananiambia nakuja kukaa siku tatu. Nimefurahi sana. Hapa natamani hata ukae wiki.
Ah, tutaangalia mazingira yakiruhusu nitakaa hata hiyo wiki hivyo.
Okay, karibu sana.
Asante kaka. Mimi kama nilivyokuambia kwenye simu, kuna jambo limenileta. Mimi nataka mfahamu mchumba wangu.
Wow. Kumekucha. Kumekucha. Haya wewe sasa yamekuwa.
Maana nimechoka kumficha. Yeye mwenyewe anatamani kumjua huyo kakangu ni yupi, shemeji yake yupi.
Na mimi ni nyamaza kimya, nilikuwa nakuangalia tu.
Unanizumu.
Huyo mchumba uliyesema ni nani, nataka nimjue, nimuone. Nitakwambia huyu hakufai. Huyu achana naye. Huyu Mimi nitakushauri, siwezi kukuacha. Nitakwambia.
Kaka, mimi kwa kweli hata kama ukiniambia hivyo siwezi kumwacha. Kwa sababu nishampenda sasa. Kaka, mimi kwa kweli hata kama ukiniambia hivyo siwezi kumwacha. Kwa sababu nishampenda sasa.
Wewe usitumie moyo, tumia akili. Dunia sasa hivi tumia akili. Usiuendekeze moyo, utaumia.
Kaka, Mage ungeambia huyu hakufai ungemwacha?
Kama unanipa hoja, nipe sasa hivi. Naenda kumpa talaka sasa hivi. Nipe hoja.
Kwa kweli mimi siwezi jamani. Mimi ni kama Thomas, nikaacha nikayaone mwenyewe, nikishayaona ndio nitaacha.
Nataka nimjue. Si ndio? Si upo naye kwenye simu?
Eh.
Nimuone. Nimuone huyo shemeji yangu. So watu tulikuta tunapishana tu njiani, hatusalimiani, si ndio? Au siku nikakutana naye tukashindwa kusaidiana, kumbe watu ni mtu na shemeji yake. Nimuone.
Kaka, utamuona akija.
Yaani mimi nazingua. Yaani mimi hapa kiblo changu kwapo kwapo namuona shemeji yangu. Kwa nini unafanya hivyo bwana? Nimuone.
Kaka, mimi nimepanga muone live, sio kwenye simu. Mimi tu atakuja tu ajitambulishe mwenyewe.
Okay, sawa. Nielekeze tu kwa jinsi alivyo. Ni mrefu, mfupi, yani kanizidi mimi au mimi nimemzidi urefu?
Kimo mnalingana.
Tunaendana endana.
Ila yeye ni handsome boy.
Handsome kuliko mimi. Mage umemwambia?
Sijamwambia.
Mtoto kaza tukamwambia Mage. Tukamwambia Mage.
Bashadia, sasa hizi
Nzuri.
natoka mwaka jana.
Nashukuru Mungu tumeona mwaka mpya, ile ya mwaka mpya kwenu.
Mimi kwangu sio nzuri kabisa Bashadia, maana mambo hayaendi. Ukiangalia shule ndo hizi zimefunguliwa, sina ada, mtoto anatakiwa aende shule. Kwa hiyo nimekuja hapa nikuombe japo mlipie ada mtoto. Yaani sio hivyo tu, kula kwenyewe kwa shida, tunakula mlo mmoja. Kwa hiyo naomba ufanye kitu kwa ajili ya mtoto wako.
Mashadia wewe. Yaani wewe kulia shida ulivyopendeza hivyo na nawili. Wewe kulia shida wewe.
Bashadia, nguo gani? Nguo si ndo hizi hizi ambazo umezinunua? Umeninunua toka kipindi kile ndo nakuwa nabadilisha na banabana hivyo hivyo. Yaani mpaka ushasahau.
Hadi nilinunua mimi?
Ndio umenunua wewe.
Mashadia, namshukuru sana Mungu kuona mwaka 2025. Kwa sababu mwaka 2024 kama ningekufa wewe ingekuwa ni sababu ya kupoteza uhai wangu. Mwaka huu mpya mambo yangu ni mapya, ya kale nilishayaacha. Mimi ma BP, ma pressure ya mwaka 2024 niliacha huko huko. Ma stress, ma ex, kila kitu nilikifutia 2024. Mwaka huu nimeamua kufocus na familia yangu tu. Yule mtoto kwanza na baba yake kila kukicha mponji. Kwanza mimi sio baba Shadia, mimi ni baba Nasiri.
Sitaki kusikia chochote, kamtafute baba yake amsomeshe.
Nikamtafuta baba yake nani? Baba yake ni wewe hapo. Mtoto umeanza kumlea toka tumboni hata hajazaliwa. Eh? Na sasa hivi amekuwa miaka 5 sasa hivi unasema wewe sio baba yake. Hivi inaingia akilini kweli wewe? Huyu ni mtoto wako na ni haki yake wewe kumsomesha.
Wewe unajifanya taira eh? Sasa kama wewe unasema Shadia ni mtoto wangu, nenda ustawi wa jamii kanishtaki, kaseme huyu mtoto baba yake hataki kumhudumia, nikamhudumie kule. Kule ustawi wa jamii mimi nitaenda na majibu ya DNA. Tuone kama huyu ni mtoto wangu.
Sawa.
Ukome kuja hapa.
Sawa.
Koma, koma.
Koma na wewe ukomae. Mwanaume gubu. Na nikakwambia kitanda kinazaa haramu. Mshenzi mkubwa. We subiri na utamsomesha utake usitake.
Ah, ndio Baraka. Umeniambia una jambo lako.
Na jambo langu. Unajua sasa hivi lazima unapoanza kufikia jambo fulani kiwe kidogo kiheshima heshima hivi. Tulia, unajua?
Kweli.
Bwana ayawi ayawi sasa yamekuwa. Kila siku Baraka mbona sikuelewi? Jogoo apande mtungi nini? Toka uumizwe, utaki tena kuoa. Sasa kana jambo katika huu mwaka. Mimi nataka kuoa.
Nataka kuoa Baraka? Mwaka huu kaingia mdudu gani? Wewe si ndio ulikuwa unaniambia muda mrefu sana mapenzi basi, mapenzi basi.
Nikakwambia kabisa sasa hivi wanawake siwataki kuwasikia. Ila kuna sehemu nimekamatika hiyo.
Kuna sehemu umependa.
Nimependa.
Sasa nikuchekeshe. Vai nadhani unamkumbuka. Yule nilikaaga naye mimi.
Vai.
Vai jana tu katoka kuniambia naye amepata mume anataka kuolewa, kapata mchumba.
Kakwambia.
Na wewe leo unakuja kuniambia kwamba umepata mchumba anataka kuoa. Sema ila wewe shida sana. Yaani wewe mpaka unafikia hatua ya kuoa, mimi mwanamke wako simjui.
Unamjua?
Wewe mwanamke namjua?
Unamjua. Ila sema nini?
Mtaa huu.
Yaani ni mtaa huu.
Kweli?
Sema nini? Wakati ukifika utamuona.
Mariam nini? Maana nakuonaga unacheka na Mariam.
Amna, yeye ni mpole sana.
Aisee, mwaka umeanza na ndoa sana. Sasa nimepata wazo. Vai ameniambia atamleta mchumba wake hapa nyumbani nimuone.
Ndio.
Unaonaje hiyo siku Vai anamleta mchumba wake hapa nimuone, na wewe umlete siku hiyo hiyo?
Ndio.
Ili nyinyi wote mnaotaka kuoa, kwa sababu nyinyi wote ni ndugu zangu.
Ndio.
Wewe unataka wewe ni bwana harusi mtarajiwa na Vai ni bibi harusi mtarajiwa.
Naye bwana
Sasa kwa nini nyie msiwalete watu siku hiyo, siku moja tukara hapa ikawa kama sherehe?
Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na ubwabwa fresh, kila kitu safi.
Kila kitu safi, kwa sababu Vai ni bibi harusi mtarajiwa Na wewe bwana harusi mtarajiwa.
Na mimi bwana harusi mtarajiwa. Imeenda.
Mkaleta watu wenu pale, tukapika, tukaenjoy, tukawafahamu.
Mponje, hiyo siku itakuwa siku ya neema sana.
Ila Vai yuko bado hajaondoka, twende kumsalimie.
Huko ndani? Sawa. Sawa, ila naomba unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa kuna jambo fulani nalifanya chini pale. Nikapita hapa na nimekuwa vizuri, nimekutana na wewe na nikakuelezea habari. Naona hiyo siku utakapotukutanisha wote ba ndio siku nzuri sasa ya kujuana na huyo Vai.
Haya, twende unapotaka maana yake bwana.
Haya, sawa.
Afu wewe Magi wewe. Wewe haya. Mimi nishakwambia tangu kipindi kile, mimi sipendi mtu anihisi wewe. Mimi nakwambia.
Kuhisiwa kawaida.
Mage, Mwaka huu sijui umekujaje kujaje, sijui tuhitaji. Jana nilikuwa na Baraka. Alichoniambia Baraka naye kaniambia anataka kuoa.
Baraka anataka kuoa.
Kwa mwaka huu tuna ndoa hizi.
Kwa Baraka kapata mchumba.
Baraka naye kapata mchumba.
Na Vai kapata.
Na Vai naye kapata.
Mbona pambe?
Nawaza mimi kama kaka mtu najigawa vipi hapo? Harusi mbili. Sasa nawaza wasije wakapanga wakati mmoja, unajua sijui itakuwaje.
Ndoa ni kweli hapo. Au tutaambia nani atenganishe kidogo, ajipe muda muda yani.
Baraka aweke tarehe nyingine, Vai aweke Tarehe nyingine ya ndoa.
Nyingine na huyu tarehe nyingine. Ili tujue jinsi ya kujigawa.
Kwa sababu sasa inakuweje? Uende kwenye ndoa ya Baraka uache ndoa ya Vai?
Haiwezekani.
Uende kwenye ndoa ya Vai uache ndoa ya Baraka?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hapo cha kufanya mume wangu ni bora wapishanishe tarehe. At least hata apishane kama huyu wa 9 huyu wa 10. Hapo tutaweza kujigawa. Ila bila hivyo hatuwezi kujigawa. Utamwacha huyu ende kwa huyu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kweli bwana. Sasa ndoa hizi. Haya bwana, tuone mwaka ndio umeanza na ndoa ndoa. Kwa bwana ndio hivyo. Wewe kama ndio dada mkubwa ujiandae harusi hizi
mbili. Mimi tena najiandaa kama kawaida. Na mimi kwetu tunalinyu lini?
Kwani tangu ndoa mapenzi yamepungua?
Hayajapungua.
Sasa
tunalinyu.
Umo. Usikonde mamangu. Tutaliniu au ni sijakuelewa?
Tunalinyu.
Inawezekana sijakuelewa. Twende ndani basi tukalinyu.